العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. العلم ضياء
Amma baad, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki katika kuweza kukaa kwenye vikao kama hivi, na Allah vijalie vikao vya kheri insha Allah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Haitotokezea hata wakati mmoja wakakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma wa haffatuhum almalaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Kukusanyika kwao katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna sababisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kushusha nazalat alayhim sakina, inawashukia utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na wanagubikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa haffatuhum malaika, na malaika wanawazunguka watu hao kwa mbawa zao na kupata kheri na kuwa ni julasa wa malaika. Yani kuwepo kwako katika msikiti kwenye mambo ya kheri kama haya kunasababisha wewe unakuwa ni jalisul malaika, yani wewe umekaa na malaika. Lakini haya yote ni mambo ya ghaibu, walakinna akthara nnasi la ya'lamun au la yu'minun. Kuna watu wengi ima hawajui ima hawaamini. Tunaendelea katika sehemu ya pili. Tumefika ukurasa wa 23, fima yataallaqu bita'dhimi kitabillah wa tawqiri alilm, mambo yanayohusiana na kukitukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kutukuza elimu. Anasema Shekhe, la yakhfa ala mu'minin ma li kitabillahi ta'ala wa ayati wa asma'i, haifichiki kwa mtu yoyote mwenye imani, anajua kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aya za Mwenyezi Mungu na majina ya Mwenyezi Mungu, min hurumatin adhima tafuku kulla tasawuri, vitu hivi vina heshima kubwa sana kuliko vyovyote vile utakavyofikiria wewe. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hivi ni vitu vitukufu sana. Usishangae ukaona sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ameumwa na nyoka au na nge, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumkamata pale pahali alipoumwa na nyoka na anasoma sura al-Fatiha, wallahi anapona kabisa, anapona kabisa mzima. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu ni kitu kingine kabisa, aya za Mwenyezi Mungu ni kitu kingine kabisa. Anaumwa mtu anapiga kelele, anapapatika, au amepindwa na tumbo vibaya mno, wallahi anakamatwa mtu, anawekewa mkono, mtu anasoma aya ya Mwenyezi Mungu, anaikariri ile aya, anaikariri na kuikariri na kuikariri, yule mtu maradhi anapona, anapona, anapona mpaka anatulia. Na hii tushaona si mara moja wala mara mbili wala mara tatu, na tushaona si kwa watoto, watu wazima na watu wa kila aina, sampuli za kila aina wallahi. Na ndio maana moja katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweka mkono wako katika eneo ambalo unasikia maumivu na kutaja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni jambo la kheri kubwa sana. Au kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min Min sharri ma ajidu wa uhadhir, yani najikinga kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokamilika kabisa, kwa shari ya yale maumivu ninayoyaona na kile ambacho ninakichelea kisije kikatokea. Sasa vitu kama hivi mtu hawezi kuviona, hawezi kuviona mpaka awe na imani. Kwa hiyo Sheikh anasema haifichiki kwa mtu mwenye imani ya kuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ayati za Mwenyezi Mungu, asma, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vitu vina heshima kubwa sana kuliko chochote kile. Huwezi kuimagine ile heshima yake. Na leo wallahi inasikitisha sana, sijui ukweli wa ile taarifa, lakini msemaji ni Mwarabu kabisa. Wameonyesha kuwa mwanamume anacheza disco katika mji wa Madina wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi karibuni kabisa, amekamata Qur'ani, wallahi hata ile kuhadithia unaona aibu. Qur'ani anacheza nayo hivi, anaionyesha hii Qur'ani, mara anaigusisha na makalio yake, si mara kaitupa chini, anaikanyaga. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mtu unafika pahali unapotoka mwisho wa upotovu. Walikuwa wakifanya makafiri huko nje kabisa, waliokuwa wana chuki dhidi ya Uislamu, leo yanafanyika kwenye ardhi ya Waislamu, bali kwenye mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli ile taarifa kama ile ukweli ni taarifa yenye kusikitisha sana, yenye kusikitisha sana, na ni taarifa ambayo imeonyesha aibu kubwa sana kwa viongozi wa Kiislamu. Allah tuhifadhi, awape hidayah, awarejeshe katika haki. Fa inna al-Qur'an al-Karim huwa khitabu Allah subhanahu al-haq alladhi wajjahahu ila ibadihi. Qur'an tukufu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani unaposoma hii Qur'an, maana unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu, khitabu Allah, maelekezo ya maneno aliyoyatoa yeye, anakuambia wewe mja wake, liyahdiyahum min ad-dalalati wa yubsirahum min al-ama, ili awaongoze, awatoe katika upotovu, awatoe katika upofu, wawe wanaona. Maanake bila kuwa na Qur'an wewe utapotoka kusha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatumwadhibu mtu mpaka tupeleke rasul, mtume, rusulan mubashirina wa mundhirin, au mitume wao wanaonya. Sasa sawa, mitume wamepelekewa na vitabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa Qur'an tukufu. Hiyo ndio kitabu cha mwisho kabisa, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khatamun nabiyyin, na vile vile hichi kitabu ndio khatam, ndio kitabu cha mwisho kabisa, alkutub kulliha wa muhaiminan alayhi, na ndiyo tenzi cha kutenza vitabu vyote kutangulia. Maanake mtu yoyote awe alikuwa anafuata Taurati, anafuata Injili, anafuata chochote kile, viwe ni kweli havijabadilishwa mfano, na hakuna kilichokuwa hakijabadilishwa, basi wanalazimika kuwa lazima wafuate Qur'an. Innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara was-sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatusikia habari zangu mtu yoyote katika umma huu, si Myahudi, si Mkristo, si yoyote yule, ikisha akawa hakuniamini, ila Allah subhanahu wa ta'ala atamshindilia katika moto wa Jahannam. Allah atuhifadhi. Na aya tuliyoisoma ni aya nyingine ya 60 itakuwa au 61, 62 kwenye sura Al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina amanu, 62, hakika wale walioamini na wale Mayahudi na Manasara wasiokuwa na dini na wengineo, atakayemwamini Mwenyezi Mungu kikweli akaamini akhira na akatenda mema, basi atapata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatakuwa na hofu wala hatahuzunika. Kwa hiyo salama ya watu wote ni kufata Al-Qur'an Al-Karim, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo ni kuwaongoa watu na kuwapa uoni uliokuwa sahihi, macho wakatoka kwenye upofu.
Safari, lakini kwa zama zetu hizi sasa hivi kuna ndege ambazo zinatembea hapa mpaka kufikia huko Madina, tunatembea kwa muda masaa 5 tushafika Madina. Bali kuna ndege za kivita zinaweza zikatembea pengine kwa muda wa saa moja tu, au pengine chini ya hapo, au pengine zaidi ya hapo kidogo. Sasa maisha ya mwanadamu, maisha mafupi. Mwanadamu anaishi baina ya miaka 60 na 70, ndiyo kawaida normal ya watu wengi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalika, wachache wanaopindukia hapo. Zamani mtu anakufa na miaka 300, mama mtu yuko kwenye kaburi anamlilia mwanangu, sasa mwanangu kafa mdogo, ana miaka 300 tu. Nabii Nuh ameishi analingania miaka 950, analingania tu, yani toka kupewa utume mpaka kumaliza kazi yake ya kulingania miaka 950. Hatujui alipewa utume akiwa na umri wa miaka mingapi alipoanza kulingania. Je, alianza kulingania na miaka 200 au 300? Hatujui. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa kazi ya kulingania akiwa na umri wa miaka 40, wakati amebakisha kama 60, ni thuluth mbili. Yani katumia kwanza thuluth mbili ndio kafikia sinu rushd ya kupewa majukumu. Sasa ikiwa mtu alikuwa anamlilia mwanawe amefariki na miaka 300, miaka 300, anasema huyu mdogo bado, inamaanisha watu walikuwa wakiishi miaka mingi sana, mingi sana. Sasa na sisi Waislamu tunatakiwa tutambue kwa safari hapa duniani fupi sana, wallahi fupi, miaka 60 ni kitu gani? Ukimuuliza mahali kwamba atakwambia kishapindukia 60, imemaliza shida. Yaani 60 65 sasa hivi unatumia pension, lakini wakati huo inawezekana wewe unajiona kijana, ukaondoka yule akawa yupo akakuombea dua, kijana wallahi katutoka ghafla. Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo anasema hii ni rihla mahduda, ni safari iliyokuwa ina mipaka ndogo sana katika hii ulimwengu al-mudhlim, kiza kitupu, shida, tabu, maisha yenyewe mitihani mitupu, majukumu unaopewa, majukumu ya nyumbani, majukumu ya kazi, wewe huna hata. Unafika pahali inawezekana hata ukachukia yale maisha, sema bora hata ingekuwa mtu huko kushoto kile ambalo hapana raha hapa, dunia haina raha, raha iko akhera. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watu wenye kupata raha akhera. Bihaithu yastalhimuna min kitabi llahi ta'ala ma yatuna wa ma yadharun. Kwa hiyo mwanadamu hapa duniani anatakiwa ilhamu yake, mafunzo yake, elimu yake anaichukua kutoka kitabu Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu kwanza kabla chochote, ikifuatiwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atajua kitu gani afanye, kitu gani aache. Yatuna wanakijia na kukitekeleza, yadharuna wanakiacha. Fala yakunu minhum iqdamun ala amrin au ihjamun anhu illa bibayinatin min rabbihim subhanahu. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa katika kuishi kwake asielekee kufanya lolote wala asijinyime kufanya chochote ila kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani muongozo wako ni nini? Kitabullah. Na kitabu cha Mwenyezi Mungu kitakuongoza. Kachukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama ataakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Alichokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam kichukueni, alichokukatazeni kiacheni. Waqad bayyana subhanahu 'idhama sha'n hadha alkitab wa athara fi hayati an-nas fi al-'adid min al-ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha Hakuna Qur'an kabisa, na hivyo vitabu vya zamani vyote havipo. Hii dunia ingekuwa. Unafikiria wazungu wametunga kitu kwenye hizo sheria kutoka mifukoni mwao? Hao wamerithi bwana, waliingia kwenye tawala za Kiislamu. Uislamu umeongoza ulimwengu zaidi ya miaka 1300 toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umeongoza dunia. Hakukuwa na utawala unaweza kuongoza dunia na kuongoza eneo kubwa na kumiliki kama Uislamu. Umeongoza miaka 1000 zaidi ya 1300. Umeangushwa juzi mwaka 1920, yani juzi tu, miaka 100 na kidogo, sasa miaka 103 kuelekea 4 toka kuangushwa utawala. Sasa miaka hii yote watu wamehodhi, wamechukua elimu za Waislamu, wamesoma. Isikia algebra, hesabu za algebra ni mwanachuoni wa Kiislamu Jabir bin Hayyan, mwanachuoni wa Kiislamu, Ibn Sina na wengineo. Yani vitu vyote hivyo vimechukuliwa kwenye Uislamu. Hizo sheria za dunia zowekwa uadilifu, sio hivi sio hivi, kushauriana kwa mabunge, zote zimechukuliwa kwenye Uislamu, zimeboreshwa boreshwa kwenye hali ambayo zimegeuka ni kanuni za dunia, na hata kuziheshimu hawaziheshimu. Wa ighdaqi khairi, na Mwenyezi Mungu ametumiminia khairi zake. Fa huwa nuru mubin alladhi la yafal, Qur'an ni nuru ambayo haipotei wala haipotezi mwanga wake. Wa huwa siratu mustaqim alladhi la yazigh, ndio njia iliyonyooka ambayo haipotei vile vile, haiendi kombo. Wa huwa an-nab'u al-mughdiq alladhi la yanbaghi, ni chemchemi iliyojaa ambayo haikatiki, haikauki. Hiyo ndio Qur'an. Jamaa baina khairi dunya wal akhirah, imekusanya khairi za dunia na akhirah. Wa dhamina liman ittaba'ahu salamata al-masir wa sa'adata al-masir. Mwenyezi Mungu amlipe khairi shekhe, anatupa faida kubwa sana za lugha. Anitizama maandishi yake, anasema dhamina liman ittaba'ahu, Mwenyezi Mungu amejalia dhamana kwa mtu ambaye ataifuata Qur'an, salamata al-masir wa sa'adata al-masir. Kwa hiyo kwa vijana wanainukia, maana kuna maneno mengine unaweza ukayaona ukayachanganya ukasema al-masir wal-masir, ukaona kama sawa sawa, vitu tofauti. Hii ni sini na hii ni sad. Salamat al-masir maana unatembea njia iliyokuwa salama, wa saadat al-masir, na mafikio yako mafikio ya as-suada, ya waja wema. Allah atujalie katika hao. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard. Wa qad anzala Allah bi'ilmi, Allah ameishusha Qur'an kwa elimu yake. Wa ikhtassa bihi hadhihi al-umma, na hii tumepewa ni nuru sisi maalum umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waja'alahu khatama al-kutub, hichi ni kitabu cha mwisho. Kama anzalahu ala khatami rusul, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, na hichi ni kitabu cha mwisho. Hakuna masala yote mpaka itasimama kiyama kitakachoshindwa kuhukumiwa na kitabu hichi. Yani ni katiba ambayo haihitaji kufanyiwa repair.
Ukisikia imefunguliwa pahali, weka kitako sikiliza. Sawa eh? Wa kullu aya min ayati bal kullu kalimatin min kalimati hiya shu'a'un min hadha an-nur as-sati'. Kila aya iliyokuwa muhimu, bali kila neno lililokuwa muhimu, sawa eh? Ni miale, ni moja katika miale ya nuru ya hii Qur'an. Wa lamma min hadha al-bayan al-hadi, na ni mwanga, sawa eh? Ni mwanga wa ubainifu na uongofu huu. Fa hiya haqiqatun lit-ta'dhim wa takrim, inastahiki hasa Qur'ani iheshimiwe kwa hali ya juu. Walidhalika tawa'ada Allah subhanahu jamia alladhina yulhiduna fi ayati, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wote watakaodharau hichi kitabu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakamia kuadhibu, awache. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayna, hakika wale wanaodharau, wanaokejeli, wanaogeuza, wanaobiua aya zetu, la yakhfawna alaina, hawafichiki kwetu, tunawajua. Afaman yulqa fi nar, wewe jiulize tu, hivyo yule atakayeelewa katika moto, khairun, huyo ndo bora, amma yati amina yawm al-qiyama, au yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama yuko salama, yupi bora? Wewe jiulize swali. Hii ni aya nzito, katika miongoni mwa aya zilizoliza watu, hii ni moja katika aya ambazo zimeliza watu wenye kufahamu Qur'an, hii ni moja. Yaani mtu anasoma ya maneno, innal ladhina yulhiduna fi ayatina, wale wanaodharau maneno ya Mwenyezi Mungu, wanaobadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu kimaneno, kivitendo, waliokuwa wanakejeli maneno ya Mwenyezi Mungu kimaneno, kivitendo, hivyo atakayekuja kurembewa katika moto huyu amesalimika, yuko vizuri, au yule atakayekuja Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amemsalimisha na moto, yupi bora? Yupi yuko salama? Mwenyezi Mungu anauliza. Sasa mja anajiuliza, ya Rabbi, nitaanguka katika fungu gani kwenye haya mawili? Allah tujalie miongoni mwa wale ambao yati amina yawm al-qiyama, tutakokuja hali ya kuwa salama siku ya Kiyama. Lakini huwezi ukawa salama ikiwa wewe umekidharau hichi kitabu, umedharau mafunzo yaliyokuwa ndani, na unaweza ukadharau hichi kitabu kwa kuwa wewe huthamini pale ambapo kinasomeshwa, wewe huna muda nao. Hebu tujiulize siku kama hizi za leo za maisha yetu tuliokuwa nayo, tunafungua simu zetu kwa masaa mangapi? Mtu ile simu yake smartphone aliyokuwa nayo anaifungua, anatumia madakika mangapi na kwenye mambo gani? Kila mmoja na mambo yake na siri zake. Unamkuta mtu mpenzi wa kasida, basi utakuta masehemu ya kasida za kila aina. Mpenzi wa mipira, yeye mipira tu, yuko kwenye mipira tu, saa zake, dakika zake, maisha yake, umri wake unakatika katika kupoteza, afurahi tu atizame zile mipira tu, Ronaldinho, Ronaldo, nani kapiga zile nini. Sawa, hatusemi moja kwa moja kwa ni haramu kutizama kitu mtu fulani fulani, lakini isifike pahali wewe ukajisahau ukawa huna muda hata wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Leo pale kwa darasa wiki, kwenye wiki siku mbili zinakushinda shekhe, 1 hour. Yaani hapa tunakaa wastani wa saa moja, baina ya dakika 50 mpaka saa moja. Kuwepo kwako kwenye msikiti unachuma thawabu muda wote ambao wewe kwenye msikiti, rehema za Mwenyezi Mungu zinakushukia, malaika wanakuombea dua, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ya Rabbi msamehe mja wako. Toka magharibi amesali, yuko hapa, hajatoka msikitini, anakaa mpaka isha. Fadhila kubwa sana. Mtume sala salam anasema wantidharu salati ila sala, kusubiri sala mpaka sala, fadhalikum ribat, fadhalikum ribat. Na kuhusieni sana ndugu Waislamu, hiyo ndio ribat, kama kujizuia katika fi sabilillah, vile huko kwenye eneo la kulinda, eneo la mpaka, eneo la hatari, wewe umekaa maeneo yale, tizama thawabu mtu unachuma kiwango gani. Basi ndio mfano wa thawabu unazochuma ukiwemo kwenye msikiti kusubiri sala mpaka sala, kwa sababu umepigana na nafsi yako, umeishinda kwenye jihad akbar nafsi yako. Huna lolote linalokutoa msikitini ukasema hapana, mimi niko msikitini tu.
Sisi tulikuwa tunakwenda kwa mashehe kusoma, mtu unasoma toka alasiri mpaka isha. Yaani alasiri unaswali hapo, magharibi unaswali hapo, na isha unaswali hapo. Na wakati mwingine unaweza kujikuta umeendelea mpaka saa 3, alafu ndio umetoka umeenda zako. Kwa hiyo kuwepo katika msikiti jambo kubwa sana. I'malu ma shi'tum, fanyeni mtakalo, fanyeni tu. Innahu bima ta'maluna basir, Mwenyezi Mungu anajua yote mnayotenda. Hii si amri tunayoifahamu sisi kuwa eti Mwenyezi Mungu anatuamrisha kufanya tunalotaka. La, hadha waid. Sawa? Amri ni maamrisho kwa maana makamio ya adhabu. Walillahi mathalu a'la, Mwenyezi Mungu apige mfano. Ni sawa sawa na wewe umewachukua wanao siku hiyo umegombana jambo fulani, ukawapa maneno makali, kwamba sasa nyinyi mnajifanya wahuni alafu mnajifanyia mfahamu, basi nakwambia kuanzia leo kila nitaka kufanya afanye, alafu mtamjua mimi nani. Hivyo neno fanyeni maana yake ndio anataka mfanye. Yes, hamtaki kwenda chuoni, hamtaki kwenda, basi kuanzia kesho nyote mseme. Nyie sio mahodari, kesho mseme. Hivyo kweli siku ya pili hawatakwenda?
Wapendwa.
Si wameambiwa waseme? Au akisema akasirika akasema haya, inaonyesha sasa nyie mnajiona mko huru, mnafanya mtakavyo, basi sawa, anataka aende, asitaka aseme. Hivyo kweli yule alikuwa hataki kwenda, haendi kweli? Na wakati anajua huyu mzee kesho atakuja na atakuja kutukagua, na aliyekuwa hajaenda kule chuoni, hiyo mikwaju itakayomwangukia si ya kawaida. Si tumefahamiana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema hapa i'malu ma shi'tum, hii ni makamio ya adhabu, ni ogopesho, ni waidi. Sawa? Innahu bima ta'maluna basir. Ni sawa sawa na kusema innahu bima ta'maluna basir. Hii vile vile ni waidi kuonesha Mwenyezi Mungu anaona, usifanye mchezo. Ni mfano wa maneno yaliyoanza mwanzo wa aya, innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayna, wanaofanya haya hawafichiki kwetu, maanake tunawajua na tunawaona na taarifa zao zote tunazo. Waendelea, taarifa zako zote tunazo, nyote mnaofanya haya kwenye kile kikao, nyote mliokuwepo pale na wale waliotukana na waliofanya hivi, wote taarifa zao mnazo. Hii maana yake ni anakujulisha kwa taarifa nayo. Haya maneno mazito sana, na ndio maana kama nilivyosema hizi aya, kuna wengine ambao walisoma hizi aya na zikawatisha watu wakalia kabisa. Falwaidu waqi'un ala kulli man alhada fi ma anzalahu Allah, anasema makamio ya adhabu haya waqi'un, yatatokea ala kulli man alhada fi ma anzalahu Allah, kwa kila yule ambaye amebirua maandiko aliyoshusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Walau fi kalimatin min kalimatihi ta'ala, hata kama Nasibisha yeye mwenyewe kutukuka. Tabaraka alladhi nazzala al-furqan, ametukuka yule ambaye ameshusha Qur'an. Sawa, limetukuka jina la Mwenyezi Mungu, ametukuka yule ambaye ameshusha Qur'an. Ala abdi liyakuna lilalamina nadhira, ili iwe Qur'an hii ndiyo kionyaji na mtume ndiyo mwenye kuonya. Tabaraka alladhi inshaa ja'ala laka khayran min dhalik, ametukuka yule ambaye akitaka atakufanyia aliyokuwa bora kuliko hayo. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura, akakujalia mabustani. Walitaka watu enzi za ukafiri na enzi za Makuraishi walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukuamini hata tafjura lana min al-ardi yanbua, mpaka hapa jangwani hapa patoke chemchemi. Sawa? Na halafu kwa pana bustani, mazabibu, mitende, pale pana mashamba yaliyonawiri. Sio kwa Mwenyezi Mungu anashindwa, ashindwe. Kwani maeneo mengine hayo yote yaliyokuwa mazuri yanapendeza, maeneo tofauti aliyefanya huko nani? Ashindwe hapa kwa sababu eti pana jambo, hashindi kuligeuza jambo lote. Popote akitaka hashindi. Tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja, ametukuka yule ambaye ameweka katika samaa buruja, wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Tabaraka alladhi bi yadihi mulk, ametukuka yule ambaye mkononi mwake ndio amemiliki ufalme wote, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa hadha alladhi ja'ala ba'd an-nas yaquluna bi anna asma'a ta'ala hiya 'aynu dhatihi. Anasema kuna masala ambayo watu walivutana, jina la Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu ni kitu kingine na jina ni kitu kingine. Sawa? Wengine wakasema jina la Mwenyezi Mungu ndio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ikawa kama kuna Soma ya Muhammad yale uliyoletewa wahi kwenye hichi kitabu, wa aqimis sala, simamisha sala ilivyo. Inna salata, hakika sala ya kweli, tanha anil fahshai wal munkar. Sala inayosimamishwa kweli, mtu anayesimamisha sala afanye maovu. Wewe kama bado unaendelea kufanya maovu alafu unakuja msikitini unasali, wewe bado hujasali, wewe utakuwa bado uko kule. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Unadharau katika wakati wake, au unasali lakini akili yako yote iko nje, una khushu. Wala dhikrullahi akbar, hakika kumtaja Mwenyezi Mungu au sala ni jambo kubwa sana. Wallahu ya'lamu ma tasnaun. Tumalizie hapa tukana na wakati. Sheikh anasema kukadhibisha, wa yakunu listihza mukaa wa tasfiya. Inawezekana ikawa wewe istihza yako kwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni mukaa wa tasfiya, ni kupiga mpinje au kofi. Yani panasoma Qur'an, kwa Sheikh unazungumza Sheikh, wallahi kwa wazee wetu wengine hawakubali kabisa. Panasoma Qur'an wewe unasema, unapigwa kofi kwanza, unauliza ile kofi linatoka wapi, ili uingize ile heshima ya kuheshimu Qur'an. Maana si kitu ambacho ingelikuwa kuna mtu mzima, mzee wako anazungumza, anakuita, anasema na wewe hivyo, wewe utakaa uchezee vitu vingine, utakaa uchezee chezee simu, utakupiga kibao kwanza. Sasa wewe unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu, alafu wewe ndio kwanza akili yako hiyo ni dharau. Wa yakunu